Katibu mtendaji ofisi ya Mufti Zanzibar Khalid Ali Mfaume amesema maadhimisho ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawe chachu ya kumwandaa mtoto kimaadili mema. Amesema hayo kwenye maulidi ya kusherehekea uzao wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyoandaliwa na mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza, ambapo amesema miongoni mwa maadili hayo ni kufuata yale yaliyoelekeza kwenye Uislamu.
Maadhimisho haya ya Mtume yatusaidie sana wazazi kusimamia maadili yaliyokuwa mema. Ndio maana huyu Mtume mwenyewe amekuja kufundisha maadili, asema buithtu liutammima makarimal akhlaq, mimi nimekuja kukamilisha maadili mema, nimekuja kukamilisha tabia zilizokuwa njema. Kana kwamba tabia zilikuwepo lakini sio katika hali ya ukamilifu. Kuja kwangu mimi nimekuja kukamilisha maadili mema. Sasa maadili mema yanakuja yanaonekana. Kwa mfano katika maadili, tunamalizia sasa hivi. Kwa mfano katika maadili kama kuwahurumia watoto, kama kuwahurumia watoto. Katika hadithi inakuja nasema qabbala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-Hasan ibn Ali wa indahu al-Aqra ibn al-Habis Tamimi jalisan. Bwana Mtume alikuwa, unajua wazee wana tabia ya kuwakumbatia watoto, wana tabia ya kuwabusu watoto. Asa anasema alimbusu mjukuu wake Bwana Mtume Hasan mtoto wa Saidina Ali, na pembeni yake kuna bwana mmoja anaitwa Al-Aqra ibn al-Habis. Anamuona pale Mtume anayafanya yale, yule bwana anasema innali ashrata min alwaladi ma qabbaltu minhum, mimi nina watoto 10 sijapata hata mmoja kumkumbatia wala kumbusu. Fanadhara ilaihi, Mtume akamtazama akamwambia, man la yarham la yurham, yule asiyekuwa na huruma hahurumiwi. Kwa maana ya kwamba huruma kwa wadogo maana yake nini? Ni tabia iliyokuwa njema kuwahurumia wadogo. Leo kama tunampenda Mtume, je, tunawahurumia wadogo? Mbona taarifa za kila siku hawa watoto wanalawitiwa? Mtoto wa miaka 2 analawitiwa, mtoto wa miaka 3, wa miezi 6, tena na baba mzazi aliyemzaa. Ile huruma na maadili tumefikia pahala hapa leo kwamba watoto tunawafanyia haya. Mapenzi yetu sisi ya kumpenda Mtume yako wapi wakati tunakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume?
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza amesema kila mmoja ana wajibu wa kuendeleza mila, silka na utamaduni wa Kizanzibari unaoshabihiana na Uislamu katika kukemea na kupinga vitendo viovu ikiwemo udhalilishaji na ukatili wa wanawake na watoto.
Tukizifata mila zetu, silka zetu na desturi zetu, haya tunayolalamikia sasa hivi kila sehemu ya udhalilishaji, sijui ubakaji, sijui ulawiti, haya yote hayana nafasi. Kwa hivyo kila mzee wajibu wake sasa kuanza kutoa elimu ya maadili mema nyumbani. Unajua shule tunakwenda kupangwa, unaanza A mpaka Z, 1 2 2 3 mpaka 100. Lakini maadili unatakiwa uishi vipi wewe kama wewe. Kwanza jambo la mwanzo mtu ni yeye mwenyewe kujitambua. Atajitambuaje? Maana yake ni malezi mazuri ambayo atakayopata nyumbani. Kwa hivyo mimi ningependa niwashtue watu wazima wenzangu, sasa umefika wakati sasa kurudi nyuma kidogo. Maana inawezekana tulikwenda mbele kwa hamu ya kusema na sisi tunataka tuwe kama watu wengine kwa kufuata tabia zao, lakini tujiulize tunakosea wapi? Kila mtu akiweza kujiuliza, basi tunaweza kuzuia au kudhibiti. Hatuwezi kumaliza 100% kwa sababu hakuna jambo ambalo linaisha 100%, na haya ambayo yanatokea ni sehemu ya maisha, kwa sababu maisha ni kila siku kukutana na challenge, yani na mambo mengine kila siku unavyokwenda kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi naamini Mwenyezi Mungu akipenda, sisi watu wazima kila mmoja ajiulize amechangia vipi katika kuzuia udhalilishaji, ubakaji na ulawiti.
Maulidi hayo hufanyika kila mwaka na hukusanya madrasa za jimbo hilo. Kutoka Chumbuni wilaya Mjini, mkoa Mjini Magharibi, Ahmed Abdullah, Zanlight TV, Zanzibar.